Karibu, naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba haya manne pekee ndio yanazidi kunyonga maisha yako hadi leo. Maisha yako sio kwamba kamba ukichukua ndo inanyonga maisha yako, au ukijitia kitanzi au ukanywa sumu ndo kitu pekee kitanyonga maisha yako. Lakini kumbe kuna mambo fulani fulani umekuwa ukiyaweka kwenye maisha, kumbe ndo kitanzi cha maisha yako. Sasa leo nataka nikwambie kwamba acha kujinyonga hivi, na ukiacha ina maana utafanikiwa, utafika mbali, utakuwa mtu bora na utafanikiwa kuliko yale matarajio yako. Wenda cha kwanza kabisa ulikuwa unajinyonga kwa kuhofia uwezo wako, unajidharau, hujiamini, hujikubali, hujithamini. Maisha yako bila kujithamini hakuna mtu atakuthamini. Maisha yako bila kujiamini hauwezi ukafanya jambo lolote. Maisha yako bila kujipenda na kuweza na kunoa uwezo wako na kuzidi kujiamini kwamba utafanikiwa, basi hakuna yeyote atakayeamini wewe utafanikiwa. Usipoanza leo kujiamini, kujisimamia na kuwa thabiti wa maisha yako, basi utaendeshwa, utayumbishwa na utapangiwa na watu na utakuwa mtumwa wa watu hapa duniani. Lakini kitu cha pili, unapuuza afya yako kwenye vyakula. Unakula vyakula vibovu, hususan vya viwandani ambavyo havina lishe, havina kinga na wala viingizi. Inawezekana umekuzoea kunywa mapombe makali, umezoea kuendekeza uzinzi ili uje upate ukimwi na maradhi ya zinaa. Inawezekana umeendekeza kutofanya mazoezi, unakula, umeota kitambi na ufanye mazoezi, kuchoma mafuta na vitu visivyo vya msingi kwenye maisha yako. Maisha yako bila kuyathamini, hakuna yeyote atakayeyathamini. Kuna vitu umekuwa na mazoea navyo, unavitumia, unahisi viko vizuri na vinaonesha kwamba wewe ni tajiri na una pesa, kumbe unatengeneza kitanzi cha maisha yako. Viache mara moja kama unataka kufanikiwa na kuwa mtu wa thamani hapa duniani. Lakini cha tatu, unataka vitu vya bure, unataka utajiri wa haraka bila kulipa gharama stahiki. Hutaki kutumia nguvu, hutaki kutumia muda na hutaki kutumia pesa, lakini unataka matokeo ya haraka. Unacheza kamari, unabeti, unacheza michezo ya bahati nasibu, lakini muda mwingine umekuwa ni mtu anataka waombe ndugu, jamaa, marafiki, unataka connection, yani unafanya vitu ambavyo unategemea bahati. Maisha yako hayahitaji bahati, maisha yako yanahitaji michakato ya dhahiri na inayohusika ambayo utaiweka, utaseti mipango, utaweka malengo, utaweka idea, utaweka ndoto na unazishughulikia kila siku ya Mungu. Maisha yako hayahitaji bahati, narudia tena, usitake vitu vya bure, pambania maisha yako, lazima ufanikiwe tu ukilipa gharama stahiki kwenye maisha. Lakini cha nne, hauchukii wala kutokuchukua hatua. Kwamba wewe ni mtu ambaye hauchukii kutochukua hatua. Ina maana kwamba hauchukui hatua halafu umerelax, umechill, unajiona kwamba bana, sawa tu, maisha tu haya haya. Lakini leo nataka nikwambie, kwa kila usipochukua hatua, kwanza lazima ujiadhibu. Usipochukua hatua, usipopambania maisha yako, usipoamua leo kuanza kitu, na wakati ulikuwa na ndoto zako au ulikuwa na malengo nacho, anza kujiadhibu. Tengeneza system ya kuwa unajipiga vibao, tengeneza system ya kuwa unajipiga viboko, tengeneza system ya kujilipiza. Yaani ina maana unafanyaje? Kwamba unalipa gharama usipofanya kitu, au unalipa, tunasemaje lugha zile wanasemaje kwamba lazima ulipe riba usipofanya kitu. Ukijitengeneza mazingira ya kujiadhibu usipochukua hatua, basi nakupa uhakika utakuwa ni mtu mwenye ufanisi mkubwa na utafanikisha jambo lolote hapa duniani. Maisha yako hayahitaji kulegea na kuwa legelege. Ukiwa ni mtu wa kujionea huruma, eti nimechoka, eti oh, sasa hivi sijisikii, oh, mara nini, maisha yako yatazidi kuwa chini na utakuwa kanyagio. Usikubali kuishi maisha ya chini. Pambania maisha yako, tengeneza brand yako, tengeneza heshima yako, na hapo utaishi kwa amani na furaha hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka muwe watu bora na wa thamani kwa kutokea hapa duniani. Asante sana and see you shining like a star. Thank you for watching.